Wapendwa, mimi naitwa Saidi Mohamed Mtanda, ni mkuu wa mkoa wa Mwanza. Jana nimekabidhiwa ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mwanza, na jana hiyo hiyo nilikutafuta Baba Askofu, na uliponiambia leo utakuwa na kazi hii njema ya kuwaingiza kazini watumishi wa Bwana, nikasema ninaomba nikusindikize, na wewe ulikubali. Baba Askofu, usingekubali nisingekuja, kwa sababu wewe ndiyo kiongozi wa kanisa hili. Mimi ni Muislamu lakini ni rafiki wa makanisa. Kwa hiyo wakati wowote ule kanisa la TAG likiwa na jambo lake, basi jambo hilo pia ni jambo langu. Na hii section hii imebarikiwa sana Baba Askofu. Kwa hiyo na mimi nitaendelea kushirikiana pia na section hii chini ya Mchungaji Peter. Na Mchungaji Peter, mimi nimekupenda sana, tena nimekupenda ule upendo wa agape, kwa sababu umeimarisha kanisa, kanisa linapendeza, lakini pia hata madhabahu unayaona ni ya kisasa kweli kweli. Mahala pa Mungu ni lazima pawe mahala safi, pazuri, panapovutia. Lakini ninashukuru sana kwa upendo wako, kwa imani yako na kunipokea bila kunihoji maswali yoyote. Baba Askofu, asante sana. Sasa wakati nikiwa hapa nilikuwa nasema leo nitaongea nini na waumini wa TAG, lakini nikamwomba Roho Mtakatifu anishushie machache. Niwapongeze wale ambao wamekula kiapo leo cha kuendelea kumtumikia Mungu. Ninawapongezeni sana. Tunaambiwa siku zote jiwe linalodharauliwa na waashi ndilo linalokuwa jiwe kuu la pembe. Lakini pia tunaambiwa ndani ya maandiko, yule ajikwezaye hushushwa na ajishushaye hukwezwa na Bwana. Kwa hiyo siku zote ninamuomba Mungu niendelee kuwa mnyenyekevu kwa mamlaka yangu, kwa Mungu wangu, lakini pia kwa wananchi ninaowaongoza. Nimekuja mbele yenu kuahidi ushirikiano mkubwa wa serikali. Na azimio la kanisa la TAG linasema ninyi ni wapenzi wa kufanya kazi na serikali, hasa hasa serikali iliyoko madarakani. Na hii azimio hili la kanisa ni maneno pia ya Mwenyezi Mungu. Sisi Waislamu tunaambiwa tumtii Mwenyezi Mungu, tumtii Muhammad ambaye ni mtume tunayemwamini, lakini tuwatii wale wote wenye mamlaka miongoni mwetu. Lakini pia tunaambiwa kwenye vitabu vitakatifu kwamba mamlaka zote za dunia zimewekwa na nani? Na Mungu. Kwa hiyo ni lazima tuzitii, tuziheshimu. Na mimi ninawaomba muendelee kuweka mikono kumwombea rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Rais akiwa imara, nchi yetu itakuwa imara. Rais wetu akipata misukosuko na changamoto, nchi yetu pia itapata misukosuko na changamoto. Kwa hiyo tunao wajibu wa kumwombea yeye, tunao wajibu wa kuiombea nchi yetu, tunao wajibu wa kuombea viongozi wetu. Nimesikiliza wimbo huu maalum wa kanisa la TAG ukitaja misingi 16 ya kanisa, lakini katika misingi hiyo nimesikia mmoja unaosema Mungu ndiye mponyaji. Na huyu Mungu tunayo milango tofauti tofauti ya kumfikia. Sisi sote ni wana wa Mungu na matarajio yetu tukaketi na Mungu baada ya kifo chetu. Sasa wengine wanapitia mlango huu, wengine wanapitia ule, lakini nia kubwa ni wote tumfikie yeye. Kwa hiyo hakuna imani dhaifu, hakuna imani dhaifu na hakuna imani bora zaidi ya nyingine.
Ila ukiwa na imani ya kweli utamuona Baba wa mbinguni.
Tunaendelea kumweka mikononi mwako, neema yako endelee kuwa juu yake. Mlinde, mtunze, mhifadhi na kila aina ya hila. Tunakushukuru kwa namna pekee umetupa kuwa mkoa wa pekee ambaye umeweka ndani yake maneno yako, nasi tumeiona hekima yake mahali hapa, unyenyekevu na upendo wa pekee wa kushughulika na kuwatumikia watu wa Mwanza. Tunamwombea rehema, tunaomba kibali kwa watu wote wakubwa na wadogo. E Mfalme, wote wakamkubali, na tujalie na sisi kibali na hekima cha kutumika chini yake kama kiongozi wetu.